Tunaishi katika dunia ambayo inatuhadaa sana. Katika dunia ya leo, kwa mfano, ukiingia katika mitandao Facebook, Instagram, YouTube, utakuta kwamba kuna video nyingi sana, na kila sekunde kuna video maelfu kwa maelfu zinazidi kuwekwa. Sasa hiki kitu kinaweka vijana wengi katika kile kitu tunachokiita consumer mentality, kwamba muda wote akili yao inakuwa inawaza waweze kupata, yani waweze kuingiza zile video, waweze kuingiza vile vimeme ambavyo vinatumwa kwenye mitandao muda wote, lakini kinawatoa katika kipengele muhimu sana, kipengele cha wao kuwa wazalishaji, wanabaki kuwa walaji. Kwa hiyo mtu anajikuta kila mara anakuwa ni mlaji, anatoka video moja anaenda nyingine, anatoka meme kimoja kwenda kingine, lakini yeye hazalishi kitu. Unachotakiwa kukifahamu wewe kama kijana ni kwamba badala tu ya kuwa mlaji, anza pia kuwa mzalishaji. Ubora ni kwamba kifaa hicho hicho ulichonacho sasa hivi, simu hiyo hiyo ulionayo sasa hivi, ndiyo pia unayoweza kuitumia katika upande wa uzalishaji. Simu hiyo hiyo unayoitumia kuangalia video Instagram, YouTube, ndio simu hiyo hiyo unayoweza kuanza kuitumia kuangalia video katika hayo mazingira. Kwa hiyo unachoweza kufanya sasa hivi ni kubadili ule muda uliokuwa ukiutumia kwa ajili ya kufuatilia hivyo vitu kuwa muda wa wewe kuzalisha. Najua mpaka hapo swali lako kubwa utakalokuwa unajiuliza ni kitu gani ambacho mimi ninaweza kuzalisha? Vipo vitu vingi sana. Unaweza kuzalisha kitu kuendana na kipaji chako. Unaweza kuzalisha kitu kulingana na elimu yako. Unaweza kuzalisha kitu kutokana na uzoefu au ubobevu wako. Unaweza ukazalisha kitu kutokana na maswali ambayo watu wanakuuliza mara kwa mara. Unaweza ukazalisha kitu kutokana na makosa ambayo unaona watu wanafanya kila mara. Unazalisha kitu ili waweze kuondokana na hayo makosa. Unaweza ukazalisha kitu kutokana na changamoto unazoziona kwenye jamii. Yaani kiufupi ni kwamba orodha ni kubwa na ni ndefu sana. Ni kitendo tu cha wewe kuona fursa sehemu, ni kitendo tu cha wewe kuamua kwamba sasa nimeamua, sasa ninaanza, mimi ninaenda kuwa mzalishaji, badala tu ya kuwa mlaji siku zote na mara zote. Vitu vya kuandaa, vitu vya kuzalisha unavyo vingi sana. Kama bado umekwama, nina vitabu muhimu sana vinavyoweza kukuongoza. Kipaji ni Dhahabu. Hiki kimeeleza jinsi ya kugundua, kunoa, kutumia kipaji chako kwa manufaa. Kitabu pia cha Tengeneza Fedha kwa Kile Unachojua, maanake maarifa, ubunifu, kipaji chako au kitu chochote kile ulichonacho kinaweza kugeuzwa kuwa fedha, tena haraka sana. Mwongozo ambao nimeutoa kwenye hivi vitabu ni mwongozo ambao kila kijana anahitaji kuufahamu, kwa sababu unaenda kumpa mwanga wa nini cha kufanya na wapi pa kuelekea hatua kwa hatua. Yale makosa ambayo sisi wengine tumeyafanya utayaepuka tena kwa gharama ndogo sana. Sasa pata nakala zako tena sasa hivi. Wasiliana na namba ya simu 0684 408 755 sasa hivi ili uweze kujipatia nakala yako. Tuko pamoja.